Wazee kutoka jamii ya Wabukusu katika kaunti ya Trans Nzoia wamelaani vikali mienendo ya baadhi ya watu wanaoendesha kilimo katika sehemu za chemichemi zinazotumika kufanikisha shughuli za tohara kwa vijana wa jamii hiyo, wakitaka mwongozo kuwekwa kutunza sehemu hizo. Mwenyekiti wa mila na desturi katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, Peter Masinde, ameongoza wazee wa jamii hiyo ya Bukusu kushtumu vikali uharibifu katika chemichemi hizo baada ya kujumuika na wazee wengine kutoka nchi jirani ya Uganda katika mipango ya sherehe za tohara kwa vijana wa jamii ya Kibukusu na jamii kutoka Uganda zinazotarajiwa pia kufanyika katika kaunti ya Bungoma mwezi Agosti. Wazee hao walisisitiza umuhimu wa kuhifadhi mila na desturi zao za jadi hasa katika jamii hiyo.
Lakini hamna mtu ambaye ataokoka kama amewacha mila ya jamii yake. Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo tunajaribu kuelekeza kila mmoja wetu aelewe alitoka wapi na anaenda wapi, na sehemu zetu za kutahiri zisichanganywe na mambo ya tini. Na hata mambo ya tini utakuta ya kwamba wale ambao wanasimamia zile tini pia wana desturi zao wanafanya kujificha ficha.
Tungependa wale wageni hawajui desturi zetu na mila zetu wafikirie sisi tumekuwa ama tumepotoka, alafu waanze kutuletea madharau. Tunaheshimu mila na desturi za jamii zote ambao wako hapa Kenya, na pia nao tunawauliza wapate kuheshimu desturi zetu na mila zetu.
We have not come to delete education. We are simply celebrating culture, and we are saying as we celebrate culture, we are encouraging the candidates going forward, sustainability, to also go back to school.
Madaktari wameeleza